Chole chole hivi, unajua kuchola chola hivi mwanamume hapa mjini inakuwa shida kidogo. Alafu pili wamnunulie jezi mpya, hii jezi imeisha brother, hebu iangalie.
Shetani sogea huko.
Iangalie tu jezi, iangalie tu hiyo jezi. Alafu Yanga tuna jina letu, wote tunawatania hao watani wetu hapa. Tunawaita yebo yebo hapo, angalia chini.
Ndugu mwandishi wa habari, subiri nikwambie.
Ndio jina la yebo yebo.
Na naombeni ni
Mheshimiwa Makamba alisema wakiwaita yebo yebo mwapige makofi, na kwetu wanaita yebo yebo, wanafahamika vizuri. Alafu mjini hapo ukiona mtu kavaa pensa anatembea mjini unajua na matatizo. Ofisi ya watu huingii. Ili kuthibitisha nenda kwa DMI kama una pensa ofisi ya mabaharia hapa yuko kuona. Kwa hiyo ofisi ya nani? Kwa hiyo unaweza kujua kwamba kuna shida.
Hata mwezi hayana.
Kwa hiyo kauli ya Manara inaendelea. Sisi Simba bwana, Simba tunaja promo.
Asante.
Matokeo tunayopata sisi sasa hivi wangekuwa wanapata wao.
Asante.
Wangelalamika Karia angeshanguka madarakani. Lakini sisi tunakubali. Tunafunga magoli, tunasonga mbele. Tunachokipata tunaridhika nacho. Lakini wenzetu kidogo tu. Karia ngoja wafunge mechi mbili, mimi nakwambia watu sare hapa. Utanitafuta.
Simba anaenda kuwafunga na sijui atakuwa ni mchezo wa aina gani.
Mimi nakwambia kabisa kwa Simba hii, wewe unaangalia mpira. Simba hii bila marefa kuingilia, tuna goli zetu mbili hazina wasiwasi. Na wakamalia wote nawaambieni, Simba weka 2+, haina wasiwasi kwa sababu mpira ni namba na namba za mpira zinaonekana toka ligi imeanza mpaka sasa hivi. Angalia quality ya Simba. Simba tu mpira tumecheza mechi moja na Prison, na uhakika wa Simba kushinda ni goli 2 kwenda juu. Kama unabisha, wakamalia wote wamwekee Yanga goli 2 mechi ijayo, ndio utapata majibu. Hana uwezo huo. Lakini Simba anakufunga yoyote, Kapombe anafunga, Mavambo anafunga, yoyote Lateba anafunga. Yaani ni raha tu. Bado mkandaji anafunga. Hatutegemei mtu mmoja. Na mpira ni namba, na namba huwa zinagawanyika. Na Simba inatembea katika namba kubwa ambayo inagawanyika.
Mpaka sasa tayari umeshaangusha alama 5 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Unaiona timu yako ikienda kuvuna ubingwa msimu huu?
Vita bado vinaendelea. Simba ana historia katika nchi hii. Kama unakumbuka, tulikwenda mechi na Mtibwa, tukaenda mechi na Moro United. Ndio timu pekee ambayo ilitoka katika nafasi bado dakika 3 mpira uishe, ikatoka katika nafasi ya 3 ikawa bingwa katika nchi. Nani alisha kufanya hivyo? Nani alisha kufanya hivyo katika nchi?
Haijawahi.
Niambie fulani alisha kufanya.
Haijawahi.
Bado dakika 3 mpira uishe. Sawa. Mele Balabu anauliza matokeo vipi? Radio 5 nchi hizi ilitangaza mabingwa tofauti. Wakatangaza Mtibwa, akatangazwa Moro United, akatangazwa Yanga mwenyewe. Lakini Radio 1 Stereo Kitenge akiwepo pale alitangaza Simba Sports Club ndio bingwa, viwanja vyote mpira umeisha. Kwa hiyo sisi tunakwenda.
Tatu, sio tano.
Mimi nimekuambia Simba nafasi ya ngapi sasa hivi brother?
Nafasi ya tatu.
Ya tatu.
Sasa kuna wasiwasi gani? Sisi tunatembea rekodi yetu.
Rekodi sio swala,
Na rekodi brother, sister, ili uweze kuvunja rekodi lazima ufanye kitu cha ziada. Kama kwenu hakuna mwenye degree, ili upate degree lazima utibuke. Na rekodi ya Simba ndio inambeba Simba. Na ninashukuru tumepiga mechi 3 ngumu.
Mimi nataka nimuulize swali.
Tumepiga mechi na Yanga tumemaliza, tumepoteza. Tumepiga mechi na Prison ambayo ni mechi moja yao ngumu na tulikuwa away. Kama unaifahamu Simba vizuri, mechi ya Prison huwa ni ngumu sana kwa Simba. Lakini amemaliza kule. Tukutane kwenye mechi zinazoendelea. Hakuna shida.
Mzee wangu,
Ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Na?
Shabiki wa Yanga anakwambia uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu ni hamna.
Dada, Yanga wakiingia uwanjani wana pressure juu masaa yote. Sasa mwalimu wa Yanga kaongea vizuri, mimi namshangaa, nyinyi wachambuzi wa soka wote mnajua. Kasema Yanga inafatiki kwamba wachezaji wanachoka, ratiba imembana. Yanga wanasafiri kwa ndege. Yanga wanatoka hapa wanakwenda Mbeya kwa ndege, wanakwenda Mwanza kwa ndege. Kingoli utawaambiaje? Pamba utawaambiaje? Wanazunguka Tanzania nzima na Coast. Yanga atakwenda kwa ndani analalamika. Sasa unaweza kulalamika bado, lakini anatembea nyota ya Nabi tu. Wewe mechi zake mbili akitoa sare tu, wewe utaona pale. Karia fai, marefa wa Simba, wewe ngoja. Sio unaona tumetulia. Tunajua kwamba kuna shida, tumetulia. Wewe ngoja Yanga atoe sare alafu uje hapa hapa. Hapa ofisini kwa mabaharia umefika.
hamjatulia. Ni hivi, nyinyi hamjatulia. Juzi wazee wa Simba wameitisha press conference kwa ajili ya kwenda kucompromise habari za TFF, habari za bodi ya ligi, habari za GSM. Juzi tu, na mimi nataka nikupe statistics mzee, takwimu. Wewe hapo unadanganya waandishi wa habari. Nataka nikwambie hivi, mwaka 1989 klabu ya Simba ilikuwa inaelekea kushuka daraja. Klabu ya Yanga ndio ilikuwa bingwa mtetezi, na tulikutana Simba na Yanga, na end of the day Yanga tulifungwa kwa ajili ya kukunusuru wewe ubaki ligi kuu. Unajua?
Sawa, naomba nijibu hoja yako.
Ngoja nikwambie, ngoja, umedanganya watu. Ngoja nikwambie, umezungumza, nipe nafasi.
Moja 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 hoja.
Na hii nataka nikuumbue kwa sababu unadanganya watu, unadanganya umma. Nataka nikwambie hivi, Yanga ni bingwa mara 30 so far anapozungumza, na Yanga ndio klabu ya ubingwa ligi kuu Tanzania.
Ubingwa upi? Ubingwa wa Malinzi ule. Kadi za faki.
Nisikilize.
Ubingwa upi bwana wewe? Yanga isiyojua ndugu yangu.
Ngoja.
Dada, kwenye ukweli unaeleweka.
Wewe umefika mara 22.
Jana Yanga kafunga goli zuri. Atakayepinga goli la Yanga sio mwanamichezo. Kwa nini jana watu hawajalalamika? Vyombo kumesikia watu wachambuzi mnalalamika? Hakuna. Ukiona watu wanalalamika kuna kitu, kuna shida.
Mbona jana tunalalamika? Sisi tumeona mpira kweli katikati ya kiwanja wamefunga. Lakini sasa napiga kelele. Alafu wanaposema mwaka 89 walizidiwa uwezo. Uwezo na mbinu, kwa sababu mpira ni mbinu na nje na mbinu.
Unashuka daraja unamfunga bingwa.
Huyu alikuwa bado ananyonya, hajui, alizidiwa uwezo na mbinu, kwa sababu mpira wa Simba na Yanga unachezwa na mbinu zaidi, alafu uwezo ni matokeo ya pili.
Yaani wewe unashuka daraja unamfunga bingwa.
Sasa sisi tuliwazidi mbinu, ndio maana napiga pia kelele. Wewe unafikiri hata zile tano wasingefanya biashara ndogo ndogo pale wangetupiga? Wangetupiga hawa? Maduka sinaona yameondoka. Kuna watu hawachezi pale Mabondo. Biashara ndogo ndogo wewe uone wanacheza pale. Wengine unaona wameshika bomba hivi, wanaomba kuingia, ukuangalia wewe. Au kuangalia kama una historia ya Simba. Sisi tunajua kwamba biashara ndogo ndogo ikifanyika tunajua. Na ndio maana sisi tunakwenda, tunajua kabisa timu ni